Naibu wa rais wa hapo zamani, tunaongelea kuhusu Rigathi Gachagua. Siku ya jana yeye kanyimwa nafasi ya kuhutubia wana Murang'a baada ya mwanamuziki mmoja tajika pale mlimani, tunaweza kumwongelea Martin wa Janet HCSC, alipomkataza naibu wa rais wa
Hapa napo nakwambia mambo yaliweza kuchemka. Unaona venye wananchi waliweza kumkaribisha naibu rais wao wa zamani wakimsema, "Kingpin, we karibu nyumbani, sisi twakupenda." Ukiweza kuangalia umati venye watu walikuwa wamejitokeza uti na uvumba kusema hii ndo sasa ya bamba, ama kule wasema hii ndio sasa ina bamba.
Hapo kitambo naongelea kuhusu Rigathi Gachagua, aliweza kumnyima nafasi ya kuwahutubia wananchi waliokuwa wamejitokezea kwa hamu na gamu, wakitumai kuwa wataweza kumsikiza pale Kingpin wa Mlimani. Tunaongelea kuhusu Rigathi Gachagua, na watu walianza kusema tunajuta kwa kuwa sisi sote tulikuwa tumetokezea kwa kuwa tulikuwa tunaangalia ama tulikuwa tunamuenzi sana kiongozi wa hapo awali ambaye ni Rigathi Gachagua. Hii ni hapo kitambo, ukiweza kuangalia baada ya yeye kung'atuliwa kwenye ofisi pale, Harambee House or Harambee Annex, watu wengi hawakuwa wanataka kumshirikisha na yeye, lakini inaonekana kuwa umaarufu wake pale mlimani ama ile wanaita Mount Kenya Region imeweza tu kuinuka na kila mtu ameanza saa kumpenda. Nasema jamani, huu ni kiongozi bora, kiongozi aliye bora zaidi ya wote, hatutaki kumfananisha mwingine. Lakini hii imekuwa mazoea sana, kwa kuwa ukiangalia hata mheshimiwa rais aliyestaafu, naongelea kuhusu mstaafu Rais Emeritus Uhuru Muigai Kenyatta, wakati tu aliweza kutokea tu pale ofisini da, wananchi walianza kumpenda, wakasema yeye tunajuta sana. So imekuwa tu mazoea tu ya Wakenya, kiongozi anapong'atuliwa, sasa hapo ndipo mapenzi yao na ule rais yanaanzia. Wanaanza tu kufurahia furahia, wanasema tunamuenzi, sijui ako sambamba, mambo yake tunayapenda, tunayaenzi, iko safi. Imekuwa tu mazoea mazoea tu ya Wakenya, ila tu ukiangalia kwa undani, wakati unahitaji ile sapoti yako, wakati uko kwenye serikali, hawakupatia hata ile mkono waweze kukwambia ndugu, twende ile hapa hatufurahii. Lakini ukishatoka wao wafurahia kila kitu, hata kama ukisema mabaya pale, wao wanakuja tu wakisema sisi twafurahia uongozi wako, uongozi wako ni bora. Ilhali wewe unajua pale rohoni mwako unajua tu wanachezea tu, wanachezea tu bure bure. Lakini hiyo ni kawaida tu ya Wanakenya. Ukiweza kupiga tu siasa pale, wanaanza kufurahia furahia. Ukishaingia pale kwenye kiti ama ukishaingia kwenye serikali, wao wanakuambia da, sisi hakutambui tena, we ishia, ishia, kwa kuwa wewe hutuletei maendeleo. Sijui shida yetu wa Kenya iko wapi.
Lakini inaonekana lazima tuweze kuichange mienendo zetu kwa kuwa ili sio safi na sio sambamba. Majina yangu ni Anthony Jenga. Tupatane Kenya. Hii ni Eve Media Kenya. And of course, we keep on saying it's the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. See you in the next